Israel na kundi la wanamgambo la Hamas wamekubaliana kurefusha muda wa kusimamisha mapigano hadi kesho Jumatano, hali inayoleta matumaini ya uwezekano wa kuachiliwa huru mateka zaidi wanaoshikiliwa na Hamas na Israel kuwaachilia wafungwa zaidi wa Kipalestina kutoka kwenye magereza yake. John Juma na mengi zaidi.
Wanawake 11 wa Israel pamoja na watoto walioachiliwa na Hamas waliingia Israel usiku wa kuamkia leo Jumanne, ikiwa ni wiki 7 tangu kundi la Hamas lilipowashika mateka na kuwapeleka ukanda wa Gaza. Ilikuwa awamu ya 4 ya ubadilishanaji mateka kwa wafungwa wa Kipalestina katika siku ya 4 ya makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya vikosi vya Israel na Hamas, kundi ambalo Israel na Marekani miongoni mwa nchi nyingine zimeliorodhesha kuwa la kigaidi. Mateka wa Israel walioachiliwa wameelezea hali mbaya ya maeneo walikokuwa wakishikiliwa na Hamas. Mapema leo Jumanne, wafungwa 33 wa Palestina walioachiliwa na Israel waliwasili Jerusalem Mashariki na mji wa Ukingo wa Magharibi wa Ramallah. Wafungwa hao walipokelewa kwa shangwe kubwa. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameukaribisha urefushaji muda wa usitishaji mapigano hayo. Kupitia taarifa, von der Leyen ametoa wito tena kwa wale aliowaita magaidi wa Hamas kuwaachilia huru mateka wote waliowakamata kwenye shambulizi la kutisha la Oktoba 7. Hadi sasa zaidi ya mateka 50 wameachiliwa huru, nayo Israel imewaachilia huru wafungwa 150 wa Kipalestina. Makubaliano yaliyoafikiwa kati ya Israel na Hamas wiki iliyopita inatoa nafasi ya uwezekano wa kurefusha usitishaji mapigano ili kuachilia mateka 10 zaidi kila siku. Kulingana na makubaliano hayo, katika muda wa siku 10, jumla ya mateka 100 wanaweza kuachiliwa huru, nayo Israel iwaachilie huru wafungwa 300 wa Kipalestina walioko katika magereza yake. Hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kurudi tena Mashariki ya Kati wiki hii, mnamo wakati Marekani ikitarajia kwamba usitishaji mapigano utadumu kwa muda mrefu ili kuruhusu mateka zaidi kuachiliwa huru. Makubaliano hayo yameibua matumaini ya urefushaji muda zaidi katika siku zijazo, hali ambayo itaruhusu pia misaada zaidi kupelekwa Gaza. Japo pande mbili zimekubaliana kurefusha usitishaji mapigano, wachambuzi wanaohofu kwamba ni suala la muda tu kabla vita kuanza tena. Takriban mateka 240 walikamatwa na Hamas wakati wa shambulizi lake kusini mwa Israel Oktoba 7, ambapo pia takriban watu 1200 waliuawa ndani ya Israel. Baada ya shambulizi hilo la kushtukiza, Israel ilitangaza vita dhidi ya Hamas. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, zaidi ya Wapalestina 13,300 wameuawa tangu vita vilipoanza.
Hiyo ilikuwa ni taarifa yake John Juma. Huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwezi ujao wa Disemba, wagombea wakuu wamejitokeza katika maeneo mbalimbali nchini humo wakinadi sera zao. Ili kuzungumzia kwa ujumla kampeni hiyo, muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi wetu Salehe Mwanamilongo ambaye ni mtaalam wa siasa za jamhuri hiyo ya Kongo, na kwanza nilimtaka aeleze kinachoendelea kwa sasa.
Kwa kweli Kongo imekuwa kwenye kampeni ambayo hivi sasa baadhi ya wanasiasa ama wagombea ambao ni mashuhuri, Rais Tshisekedi mwenyewe, mgombea Moise Katumbi, na vile vile wagombea wengine Martin Fayulu na Denis Mukwege ambao ndio wagombea wane wanaoonekana kwamba wana ushawishi wa kitaifa, tayari wamejibwaga kwenye kampeni hizo na wametembelea baadhi ya majimbo.
Umewazungumzia viongozi hao, lakini kuna wagombea 26. Ni wangapi sasa hivi wamejitokeza?
Hadi kufikia sasa miongoni mwa wagombea hao ni watano au sita ambao tayari wametanua bawa zao katika kampeni hiyo. Ni pamoja na nilivyosema Rais Tshisekedi, Moise Katumbi, Martin Fayulu na vile vile Denis Mukwege, na kumekuwa na mgombea mwingine ambaye ni mbunge Delly Sesanga kutoka jimbo la Kasai ambao tayari wametembelea baadhi ya maeneo, lakini hao wengine Bado hawajaanza hata kampeni siku ya 10 sasa, isipokuwa moja ya wachungaji ambaye ni mtu anayeheshimika sana, mchungaji wa kanisa la Mwamko hapo Kinshasa, Audrey Ngalasi, ambaye yeye amesema Mwenyezi Mungu kwenye ndoto alimuonyesha kwamba yeye atakuwa rais, kwa hiyo hatapiga kampeni.
Tshisekedi. Na Sale, katika suala hilo la kampeni, hao wachache ambao wamejitokeza mbele ya wananchi, inadaiwa kwamba lugha wanazotumia ni za chuki, si masuala ya kuuza sera tena. Suala hilo linatia wasiwasi kidogo.
Kwa kweli toka kampeni ianze hakujakuwa na mtu aliyenadi sera yake kwamba nitafanya hiki na kile, ama masuala ya uchumi ama usalama huko Kivu ndio wamegusia, lakini imekuwa ni katika kuwashambulia wagombea ama wapinzani wenzao. Mfano wa Moise Katumbi ambaye kila mara amesema kwamba Tshisekedi amefeli kwa vyovyote, hawezi kuongoza nchi, na kwa hiyo inaomba apewe kura ili aweze kumalizisha machafuko huko Kivu na kuweza kuboresha hali ya maisha, lakini haelezee vipi atafanya. Kwa upande wake Tshisekedi, kampeni yake yote kwa kipindi cha siku 10 imekuwa ni kumlenga tu hasa zaidi Moise Katumbi bila kumtaja. Mashirika ya kiraia, viongozi wa kidini wametoa mwito kwa viongozi hao kwamba waendeshe kampeni ya kistaarabu.
Upinzani bado una mashaka kuhusiana na utayari wa tume ya uchaguzi nchini Kongo. Inasemekana kwamba maandalizi ya uchaguzi wenyewe hayapo wazi. Hili jambo linaweza kutilia doa uchaguzi wa Kongo,
Bila shaka, kwa sababu hadi kufikia sasa tume huru ya uchaguzi imesema kuna changamoto nyingi kama vile vifaa vya uchaguzi vimetengenezwa huko Korea Kusini na inaomba viletwe nchini Kongo, na kusambaza vifaa hivyo inachukua muda, na Kongo haina barabara. Njia pekee ya usambazaji vifaa ni kwa ndege, na kwa hiyo wamesema bado wanahitaji dola milioni 300 kwa hivyo. Kwa hiyo bado ndio hela, bajeti nzima ya uchaguzi ni dola bilioni 1 na 100,000,000, lakini hadi kufikia sasa tume ya uchaguzi imesema ina asilimia 70 ya bajeti hiyo, na inasalia siku 25 kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi.
na bajeti hiyo ipo. Saleh Mwanamilongo huyo mwandishi wa idhaa hii na mtaalamu wa siasa za Kongo, kama tulivyozungumza hapo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuingie nchini Kenya ambapo hatimaye familia za watu 48 walioangamia katika mkasa wa bwawa la Solai uliotokea Nakuru nchini humo mwaka 2018 wamepata fidia baada ya makubaliano na mshtakiwa mkuu. Mahakama ilikubali ombi la kutatua kesi hiyo nje ya mahakama baada ya mshtakiwa kutoa shilingi milioni 73 za Kenya kama fidia. Wakiombogo na taarifa kamili.
Watu 48, baadhi yao wakiwa watoto, walifariki kwenye mkasa huo na zaidi ya familia 200 zikiachwa bila makao. Perry Mansuk, mmiliki wa bwawa hilo, alikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya watu 48. Wengi wa watu waliokuwa wakiishi karibu na bwawa la Solai ambao waliathirika walikuwa wameajiriwa kwenye shamba la Perry Mansuk. Familia zilizoathirika zimekubaliana kuwa kila mtu mzima aliyeathirika atalipwa shilingi milioni 1.2 na kila mtoto atalipwa shilingi 800,000. John Ngugi alimpoteza mke wake kwenye mkasa huo.
Imekuwa shida kubwa sana kuishi bila ile vitu ambavyo vilienda. Kazi zetu pia ziliharibika. Mimi wakati ule nilikuwa na duka, ilibebwa, kila kitu ilibebwa, nyumba yangu ilibebwa yote. Sasa tukaangalia tukaona huyu muhindi akiendelea kuishi kukaa kotini, sisi bado ndio tunaumia, kwa sababu hatuna usaidizi wowote ambao tunapata, na misaada mingi ile tuliletewa na watu wenye misaada ile ilipata kuibiwa. Sisi hatukupata chochote, hata pesa zile zote zilichangwa pale, hakuna kitu tulipata.